Naweza kugonga na hii kiatu.
No.
Mimi naweza.
Hey,
First of all, who is your man? I want to know who is your man, Freddy or Michael?
Kaka chini, please.
Ah, sikia.
You are a liar. No. Hajasema mambo ya Freddy.
Hmm?
That lady alikuwa specific. Amesema Michael.
Excuse, habari yenu?
Ah, nzuri sana.
Kidogo tu, just a minute. Ni aje?
Poa.
Happy Valentines.
Happy Valentine's.
Oh, so nimeona mkitokea huko juu, nikasema it will be nice nikiwaletea mazuri.
Mm. Okay.
So actually I'm a content creator na naitwa Nemwel.
Mm. Okay.
Na okay, mi hufanya content ya kuongelesha couples.
Oh, that's good. Eh?
'Cause actually natafuta some advice.
Mm.
Naona mrembo amesikia couples akasmile.
Ah, si ni mzuri, unajua couples, it means when you people are bonded together now.
Kweli.
That's why inaitwa couples now.
Anyway, nyinyi couples ama ni relatives?
Mm.
Unajua siku hizi niko noma.
Hey, stop. Ati relative.
Wewe hata venye amedungia na venye nimevaa leo.
Okay, unajua huku nje ni kunoma.
Mm, mm,
Unaweza ona wasee kumbe ni brother na sister wanapendana, so wanatembea tu, you never know.
mm. That's true. Kuna vitu zinafanyika hivyo.
No.
Mm, that's true.
No, si ndio?
Mm.
Anyway, are you guys in a relationship?
Yeah, actually you can see.
Okay. Then you qualify.
So naona na glow.
By then naona unakaa fine.
Naona na glow. Yeah.
Yeah.
So you qualify for the interview.
Mm.
So if you don't mind, maybe you can give me some time. Munisikize, I explain myself, then muone kama you can take the challenge, then we call it a day. Tuko sawa?
Are you good?
See, una take a lot of our time.
Okay, ni kitu kama 10.
We need to spend some time together,
Okay.
It is 10 to 15 minutes.
you know?
Mm.
Na mara nyingi inakuanga tu ni maswali simple. Unaona? Kama nikuulize.
Ah, 10 minutes.
Alafu bado kuna award, eh?
Okay.
Award ya 5K 5K, ama pia ikienda sana tunaweza award kitu kama 15K 15K.
Mm. Unaweza adjust bado tu bado tu.
Well, it depends. Ama bado unaweza pata 8K 8K, it depends.
Mm. Okay.
Like unajua hii pesa ni ya viewers na pesa ya viewers wanakuanga wameinvest to the watu kama nyinyi sasa.
Okay. Oh. So inamaanisha sasa hii una record.
Bado zianza kurecord, but mi record niko na mic, alafu bado tunakuanga na cameraman.
Okay. Okay.
But before nionyeshe pali yako, kindly just subscribe to our channel.
Okay. Mm. Okay.
To support tuinuke pia nyinyi muende mkisema at least that guy tumemsupport na timu yake, so they'll be growing.
Mm. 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 That's good. Hiyo ni poa. Ni poa tukisupport my youths pia.
Mrembo, naona uko na simu mkononi, si tusubscribe tu kindly.
Mm.
Anyway, Valentine's inawapelekaje?
Inatupeleka fiti vizuri
Inatupeleka vizuri.
Oh, iko fine.
sana. Mm.
Okay, sasa kama iko fine, hata sisi tunafurahia cause actually we are targeting leo.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Kwanza tumesema couples wenye tutapatana na wao, more especially kama tutapata mtu amevaa red, we will be happy cause tumerealize watu wengi leo wamevaa black.
Mm. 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 Okay.
So since wamevaa black, sijui kunaendaje ama theme ziligeuka.
Mm. Mm.
Ama maybe unajua wanaweza kuwa wamevaa black sababu wako kwa funeral
Mm. Mm.
Okay.
ya feelings zao. Oh my God. Yes.
Oh.
So huwezi
Okay.
Yes.
jua, unajua kila msee ako na mandhari yake.
Kweli.
Mm.
So tunaitwa hivi Gucci Nemwel.
Okay, sawa.
That's our channel.
Mm.
Subscribe mwenyewe, unajua siruhusi kukusubscribia. Inafaa u decide, just subscribe, alafu click the notification bell, then you select all.
Okay, so okay. Mm. Mm. Okay.
So kile tunafanyanga ni street interviews, eh?
Mm. Okay.
Questions tu za relationship, za mapenzi, how to survive with your partner, how to solve problems.
Mm. Okay.
So unaona hizo ni vitu rahisi.
By the way, though.
Like for instance, kaa nyinyi mmekaa for how long in a relationship?
Mm. Sasa hii ni 3 years now.
Yeah, 3
3 years.
Mm.
years.
We.
Mm.
Nyinyi nafaa certificate.
Thank you. Yeah.
Anniversary ni lini?
And anniversary.
Mm. Mm, tuli celebrate last year, so last year December, inakuanga December, inakuanga
Oh, December.
Yeah.
Okay.
December. Mm.
So tuko na karibu 10 months hapo hivyo.
Mm. Mm.
Okay, mnaonaje si we do the challenge ama tu participate?
Hebu unaonaje?
Alafu imagine kuna gift ya do, si kitu ya bure.
Mm.
Na understand it's your special day, but kumbukeni hata kama ni special day bado kuna vile kuna mazuri.
Mm. By the way, iko poa pia.
Anyway, since time is money, acha tu spare a
It's also good.
Kweli tujaribu, si ndio?
little time. Yeah.
Mm.
So niliwaambia tuna record, mic ndio hii, alafu kamera niliwa promise nitaonyesha kamera iko pale juu.
Okay. Mm. Oh, okay.
Umemuona?
Mm.
So maybe mnaweza muwavia tu, at least hiyo inakuanga good signal ya kumwambia ni aje you can start recording.
Mm. Mm.
Okay.
Mm, okay.
Okay, naona ame wave back.
Mm. Mm.
So guys, we are happy to have you kwa show yetu.
Mm.
Mnaonaje si tukaribie at least watu wasipite katikati waharibu the test.
Karibia. Atwende.
Okay, hadi anaimbiwa.
Ako na vocals.
Kweli?
Amekuwa akinispoil tu na nyimbo up and down.
Ah. Mm.
Oh my God.
Kaka, wewe ni msanii?
Mm?
Wewe ni msanii?
Ndo unaelekea.
Wangu.
Oh, wako?
Personal. Yeah.
Okay.
Sishare msanii wangu na any other person.
Mm. Okay. Mm.
Oh, ni wako peke yako.
Mm.
It's for me.
Mm.
You don't share.
Yeah.
I don't share.
I think tunaweza simama somewhere hapa hivi.
Okay.
Tutakuwa sawa tukisimama hapa. At least we start the interview, we start the communication.
Okay.
Okay, fine.
Madam, karibuni sana, wacha niwakaribishe tena.
Yep.
Okay.
Nimesikia ukisema hii ni msanii wako.
Mm.
Tungependa kujua ulipatanaje na msanii wako?
Actually ilikuwa ni around December. Nilikuwa vacation Mombasa.
Okay.
Unajua ukiwa single at least unataka kujispoil, unajipeleka some beautiful places.
Mombasani.
Then kakutana naye.
Oh, mlipatana Mombasa.
Mm.
Yeah.
Mm.
Guys, hawa hawakupatana Kilimani. Hawa walipatana Mombasani. And for that case, kwenye
Kwenye kuna raha. Mm.
Yeah.
kuna raha
Mombasa ni raha.
kweli
Mm.
So ladies wa normalize kujipeleka beautiful place.
Mm.
kweli.
Mhm.
Yeah.
Wow. Wacha wacha.
Huko nje utapata beautiful men.
Huko nje watapata beautiful men, si ndio?
Beautiful men with beautiful hearts.
Mm.
Wow, guys, mumesikia?
Mm.
So tufanye hivi guys, eh? Kwanza tuanze na team Mombasa.
Mm.
Watu wetu wako Mombasa, kindly just subscribe to the channel. Kama si kwenu, hatungepata hii couple. Na tunashukuru sana.
Mm.
Ama vipi?
Yeah.
Ah.
Na tena amesemaje? For the ladies, zoea kuenda beautiful places.
Mm.
Itakusaidia kupata beautiful men, si ndio?
Mm.
Beautiful men with beautiful hearts and soul.
Kweli.
Yeah.
Acha madamu atuambie jina kwa sababu ashakusifia. Aache kukuita men.
Mm.
Tuanze guys, si ndio? Ajiintroduce tujue jina, eh?
Okay.
So unaitwa nani madam?
Angie.
Angie.
Mm.
Welcome sana to our show kaka.
Mm.
Waitwaje?
Ah, Michael.
Michael.
Mm.
Guys, since ni Angie na Michael, madam amesema kula walipatana, wacha the guy atuambie who shot the shot. Maybe ni the lady alishoot shot.
Mm.
One, no.
Hawezi?
The ego that I have.
Okay.
I cannot shoot my shot.
Huwezi?
Mm.
No.
Mm.
Heri nimpe signs.
Huh?
Mm.
Yeah. But akiignore, ni hivyo tu.
Oh. Akiignore kanaenda. Kaka, how did you meet your lady?
Mm. Sasa vile tulikuwa coast hivyo tukibambika. Ah, nikamwejivalia ile swimming costume.
Okay.
Nasema macho mzuri.
Haina pazia. Ama wanasemanga aje?
Mm.
Macho mzuri haina pazia ama macho haina pazia?
Macho ina pazia, wasema kitu nzuri.
Ni macho mzuri umeona kitu mzuri. Una get?
Oh, okay.
Yeah.
Hapa ni
Yeah. Mm. Then kwa medungia swimming costume nikasema, ah, yani kwa napita pita hapo hivyo.
Mashallah.
Ah, so venye alislipiwa akaanguka kwa pool.
Okay.
Nikasema let me dive also. So ile kudive nikajikuta na kumshikilia.
Oh.
Niko kutoka maji hivi.
Oh.
Na hapo ndo sasa tukaanza kucommunicate na yeye Michael.
Okay. Umesema unaitwa? Mbona si savior? Guys, mnaonaje?
He's my personal savior.
Your personal savior.
Mm.
So
My hero.
Mm.
ulikuwa una drown akakusave.
Mm.
Imagine.
Was sent from heaven.
Mm.
Imagine such a man.
In short, nearly shoot shot.
Mm.
Exactly.
How's the feeling, madam?
A lady like me. Ah, siwezi shoot much. I'm just a lady.
You're just a lady.
So hapo hapo ndo stories zikaanza kuflow flow until today now.
Yeah.
Really?
Mm.
Mrembo, how was the feeling kushutiwa to shot?
It kind of feels amazing.
Mm.
Yeah.
Mm.
It feels amazing.
Mm.
Now, so far, how's the relationship ama the love travel taking?
Love. Hii journey ya love imekuwa amazing. And actually, I don't regret the decision ya kumaccept him as my man.
Really?
Yeah.
Mm.
So the journey imekuwa amazing.
Mm.
Amazing. Yeah, amazing.
Na regret at all.
I don't regret.
Wow. Tunafurahia. Because actually, nikiwa approach niliwaambia tunataka advice because most of my viewers wanakuanga maybe some wako kwa relationship, wengine wako single. Na wanakuanga wameniambia ni aje, enda kwa ground, interview wase, waulize maswali kuhusiana na relationship, kila atakwambia tuletee kama data. So kama unasema love na regret kummeet
Ni amazing.
Mm.
ni amazing. Sasa tufanye hivi.
Mm.
Nataka madam you advise the single ladies wenye wanaogopa kudate. What can you tell them?
Single ladies, first of all, normalize kujichukua ujipeleke vacation.
Okay.
Yeah, ukuwe na your own vacation. In the midst of that vacation, you'll get your own babe.
Okay.
Yes, so Normalize taking yourself to beautiful places. At least utaonekana huku nje na utapendwa vizuri.
Kweli.
Instead ya kushinda umelala kwa room umejifunika.
Mm.
Ukijifunika utapata delivery man.
Delivery man. Okay.
Utapata delivery guy and then atakupeleka vizuri.
Yeah. Mm.
So take yourself to a solo date ama ujipeleke kwa vacations and then utapata a good man.
Mm. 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 Yeah.
Yeah, mwenye atakutreat vizuri sababu amekupata. First of all, amekupata ukijitreat vizuri. So atakutreat vile we unajitreat.
Kweli.
Yeah, but ukipata delivery guy, I mean, no, kudeliver something to you.
Oh, ndio nimeelewa.
Amekuzoea kwa nyumba.
Guys.
Amekuzoea kwa nyumba. So vitu zenyu zote zitakuwa kwa nyumba.
Mm-hmm.
Yeah.
Ndio nimekuelewa.
But akikupata somewhere beautiful, hata kama mtakuwa mnaenda kwa nyumba at least sometime, anakupeleka kwa beautiful places.
Mm.
Sababu anajua you love beautiful things.
Beautiful sceneries.
Kweli.
Yeah.
Beautiful sceneries.
Sceneries.
Umeona ame insist on that for the
Yeah.
Mm.
men. Tunaelewa.
Exactly.
Yeah.
Anyway, iko sawa.
Mm.
We take your advice, mrembo.
Mm.
Sasa wacha the guy advise the single men wajue kile inafaa afanye.
Mm. Mm.
Kaka, kazi kwako.
Mm.
Just talk to the viewers.
Hata before ni advice wase huko, let my baby girl show you the 360 turn.
Come on,
Okay.
Mm. Baby.
stop. No, I cannot.
Awaonyeshe.
Ah, wacha waonyeshe. Niwaringie mali yangu kwanza before ni advice kwanza.
Kweli.
Mm?
So guys, mimi
Baby?
Mm.
sitakata, wakiamua mtapatiwa.
Mm. Mm. Mm.
At least wenye wako single, nasikia wanasemanga hii itanisukuma wiki 2.
Mm. Mm.
Wenye wako single iwasukume Feb iishe, si ndio guys?
So baby, unajua apendangi kujinini.
Hey.
Ah, baby, come on, show them.
Mm.
Okay.
Look.
Uwe.
Ah.
Guys, mimi hata sioni.
Mm.
What?
Mm. Mm.
Umemzungusha?
Mm.
Okay.
Mm.
So kaka, nashukuru sana for the single men.
Okay. Mm.
Tunashukuru sana the guy, eh?
Mm.
Amewapatia dose. Hata cameraman naona anamfurahia, eh? Anyway, hii ni ya wenyewe.
Mm.
Usifurahia ya mwenzio usitamani, si ndio?
Mm. Yeah. Mm.
So kaka, you are to advise us for the single men. What can you tell them?
For the single men. Naweza ambia for the single men, there's love outside there. Usikalie useme ati hakuna mapenzi kwa nje. Kuna mapenzi.
Okay.
Maana pia wasichana wachange kusema ati all men are the same. Hakuna kitu kama hiyo. Si all men are the same.
Oh.
All men are different.
Kweli.
Kuna difference in categories of men.
Kweli.
So for wale wenye bado wanapanga kudate, anaweza wambia wende you just go outside there. Kuna love hapo nje. You never know.
Kweli.
Unaweza step nje some few steps hivi nje upate your better half.
Kweli.
Just like me nilipata my better half now.
Asiogope kukanyaga nje.
Asiogope kukanyaga nje.
Mrembo.
Mm?
Then also go to those beautiful places. Jibambe kama mwanaume pia.
Kweli.
Mm. Usikae kati sasa wewe ni ule mwanaume sawa unajinini unajitayarisha nini. Make also yourself ku handsome, uglow pia.
Kweli.
It's also mwenyewe beautiful things also attract people.
Kweli. Chema cha jiuza.
Ukiwa handsome
Okay, guys, chema cha jiuza.
Kibaya chajitembeza.
Kweli. Na madam, sasa mwenye anakaa kwa nyumba si ako sawa kuliko mwenye anajitembeza.
Mm.
Mm?
Ama vipi?
Ah ah. Sikia, kuna kujitembeza different.
Mm.
Mi actually najitembeza kwa beautiful places.
Mm.
Yeah.
Mm.
Unajitreat.
Mm.
Najitreat, yeah.
Mm.
And a man anakutreat vile wewe huwa unajitreat.
Yeah.
Kweli.
If you respect yourself, that man will respect you.
Yeah.
Yeah, if you buy yourself gifts, atakuwa anakuja in your life anaona, maisha ya msichana iko hivi.
Mm. Mm.
Ataingia kwa hiyo life. Lakini akiona unalala kwa nyumba shwari.
No.
Sasa pia nasema tulale tu, itakuwa tu ni kila time mna hakuna kwenda kwa beautiful places.
Bas, huyu acha nimbaye kangumu. Huyu ni wangumu alale.
Yeah. Mm. Mm.
Huyu ni
Exactly.
Mm.
wakupelekwa out.
Mm. Mm.
Okay.
Yeah.
Yeah, so a man will treat you vile unajitreat.
Yeah.
Jipende kabla a man akuja pende.
Kweli.
That's true.
Yeah.
Mm.
So guys, I think your principle ina apply kwetu wote. Jipende ndio upendwe, si ndio?
Jipende ndio upendwe.
Mm. Yeah. Mm.
Madam, ulimpendea nini?
Eh?
Ukasema huyu hata kama apart from kunisave nikidrown, I think I like this and this and this.
Mm.
What did you like about your guy?
He listens. Yeah, he listens like hata kama nitatoka na story yenye nimepigana huko, nikuja tutachukua aende apigane na mtu huko, ndakuja niulize, "Ay, ni nini imehappen?"
Oh, ni msikifu, eh?
Yeah. Yeah, he listens
Mm.
Okay.
and then He's good looking, as you can see.
I'm not supposed to see, the viewers will see. By the way, guys, mwakishe mna comment and by now hakikisheni msha like the video because guys, kama si nyinyi hatungekuwa hapa, na pia mkumbuke pesa ni ya the viewers.
Mm.
Yeah.
Okay.
So lazima tukuwa transparent so that wata understand na watatu support kila wakati, si ndio?
Mm-hmm.
Yeah.
Okay. Mm.
You are saying?
And then ananipenda vile na nimekuwa nikidream kupendwa.
Okay.
Like sikumwambia anything. Unajua some ladies anaenda naambia man, oh, I love this, I love this. But he figured it out. Yeah. Ananipenda vile anapenda kupendwa. So si unapendeka tu.
Kweli.
Mm.
Yeah.
Ukipendwa pendeka.
Mm.
Ukipendwa pendeka.
Well, that's true. Mm.
Kweli.
Yeah, and then mtu akikupenda vile unapenda kupendwa na unampenda vizuri.
Penda. Mm.
And then maisha inaenda vizuri,
Unampenda zaidi.
Mm. Kama unapendana.
unampenda zaidi.
Okay.
Mm.
Yeah, inakuwa the same energy.
Mm.
Oh.
Mna bring 50-50.
Hakuna kuforce, hakuna kuforce.
Mm. Mm. Yeah.
Yeah.
Mm.
Mambo iflow
Mm.
Na mambo ina flow.
naturally, si ndio?
Yeah.
Yeah, anakuspoil, unamspoil.
Mm.
Yeah, and then maisha inaendelea.
Yeah.
Wacha tuambie alikupendea nini, at least pia the viewers wakuwe na taste ama pia
And then he has a beautiful voice.
okay.
Na msijaribu kusema aimbe. He's my personal artist.
Kweli.
I don't share him with anyone.
Yeah.
Kweli.
Mm.
Asiimbe, hiyo nimekataa.
Mm.
Yeye amempea 360, but as for me and his voice,
Mm. Mm.
Ni yako tu.
nimejiwekea. Hakuna kushare.
So guys, manager ashasema, so msanii wake hata tuimbia, wacha tukubali kufikia hapo.
Mm. Mm. Mm.
Exactly, hakuna kuimba. Hiyo ni yangu peke yangu.
Kaka, unasikia hizo sifa?
Mm. Nalisikia kabisa.
Umewahi pewa kwingine ama ashai kupea?
Kwa na yeye kwa yeye sifai kusema hapa.
Okay.
Mm.
Guzia tu.
Obviously, si nimeambia you have a sweet man.
Mm. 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 Mm.
Lazima you shower him with sweet words.
Mm. Yeah. Mm.
Oh.
Unampea gifts na sweet words. Naye anakugift with sweet words.
Unasema mahanjam.
Si ati, yeah.
Mm. Mahanjam tu.
Kweli?
Yeah, we don't do empty words around.
Yeah.
Oh.
Mm.
So hapa kwenyu ni another level.
Yeah.
Exactly.
Mm.
Wow. Tuna appreciate na pia we are learning a lot from your relationship.
Mm. Yeah.
Kaka, ulituambia kile ulipendea madam kweli?
Yeah. First is the appearance, the glowing of this lady. Then drove closer to her. Nilipenda hiyo kabisa. Then the way she's also understanding. Pia dem mwenye ako na ideas big big also. And pia ni dem mwenye when you kama unaongea na yeye, she listens too much. That's the best thing of. Ndio maana nilimpenda pia.
Kweli?
Kani kupenda. Ah, napatia na yote.
Ulipenda. Okay.
Ah.
Guys, nimekumbuka wimbo ingine lakini imepotea, but next time nikikumbuka nitawaambia.
Mm, mm.
So mahaba unapewa kupewa.
Oh. Na kabisa siwezi kataa.
Sasa tufanye hivi, eh?
Mm, mm,
Wacha mimi niwapatie mic, nisonge kando, niwapatie some time, umwambie sweet words, akwambie sweet words for at least 30 seconds, 30 seconds, so that our special viewers can learn something from it.
mm, mm. Okay, okay. Mm, okay.
Would that be okay?
Yeah.
Yeah.
So, mrembo, jua ni kali, usijali.
Naijua ni God.
After this, kaka, what's your plan by the after this?
Tulikuwa tunaenda kwa nyumba kuchill because tumetoka out and then later on anipeleke kufanya Valentine night.
Kitu tumetoka out.
Okay.
Mm.
Yeah!
Wow, guys, enye mapenzi ni raha hapa nje.
Yeah! Yeah!
Mm,
I wish hata mimi next year nikuwe na mpoa wangu.
mm.
Pia mimi nimtreat, nimpatie flowers, nimpeleke out. But anyway, above all tunasema nini guys? Inshallah, si ndio? Ama
Yeah,
Yeah.
majalio itakuwa fi. So kaka, shika tu hivi.
nitakuwa fiti. Okay.
Acha mimi nisonge kando, patia mrembo wako maneno matamu, akupe maneno matamu.
Mm. Okay.
At least hiyo ni special moment, sifai kuwa ndani.
Sawa. Okay, sawa.
Oh my God, I feel so good.
Beautiful baby. You know I love since the first day I met you. You know that you always mean a lot to me. Thank you for always coming into my life, okay? There's no other lady apart from you, okay, baby girl? Always know that I love you, okay?
Yeah.
Is there anything you want to tell me?
Okay, that's all.
Mm-hmm.
You are the best man that I've ever met.
Okay.
Like, your love is warm, it's welcoming.
Yeah. Okay.
Like every time when I go close to you, I feel so, so amazing. I feel like your moment is iishi endelee tu kukaa.
Wow.
Yeah, you're my hero. You have a beautiful voice. You sing for me.
Mm.
You lavish me with gifts. You lavish me with beautiful words.
You deserve them. You deserve them.
Thank you. Thank you. And then unanipenda, like meeting you, it is like a dream come true for me.
Let me call it. Mm. Mm.
Because nimekuwa nikiimagine these things in my head. And then kuna kuja Aman mwenye ana fulfill everything that I've ever imagined.
Alhamdulillah.
Oh my God, that is so beautiful, and I love you so much, and I will never stop loving you, and I wish that we could forever.
Mm. Okay. I love you. I love you. Mm. It will be. It will be.
Sawa?
Yeah.
Tuko sawa.
Okay.
Mm.
So tunashukuru sana. Guys, hii ya leo sijasikia, but kindly kama umesikia, ensure you type kitu umesikia hapo kwa comment section, si ndio?
Mm.
Because it's all about, unajua pia tunatakanga our viewers, once you view our show, tunataka inakuwa special kwake.
Mm. Mm.
Unaona?
Okay. Mm.
Hatutaki ya view na isimsaidie.
Mm. That's true.
Because unajua wengi wako single.
Mm.
Achukue lines zenye amesikia,
Okay.
Oh, kwa hivyo hapo kuna mistari.
aeke kwa diary.
Mm. Okay.
By the time anapata mtu anashoot.
Mm.
A copy paste.
Yeah.
Mm.
Viewers, copy paste
Yeah.
Bora usikopi na kupaste my man.
tafadhali.
Mm.
Yeah.
Oh.
Mm.
Unajua kuna watu no. He's for me alone.
Oh.
Mnaweza copy paste lines but not him.
Mm.
Kweli.
Mm.
Okay, guys, akisema tutafuata. Kwa sababu gani?
Yeah.
Ni wake tu, si wetu ama wenyu, ni wake tu.
Mm. So mwingine. Mm.
Si ndio guys?
Yeah.
So tumefurahia sana.
Mm.
At least so far tunaendelea vizuri. Tuko na 5 points out of 10. So mrembo, usichoke. Just be patient.
Okay.
Tutamaliza kila kitu. Si ndio?
Jua ni kali. Oh my God, yeah.
Jua ni kali.
Mm.
Jua story, jua ni kali na niliambia 5K 5K, wacha nitaongezea 2K juu.
Mm.
Will that be okay? At least iko ni 7K 7K.
Sawa. Mm.
Mkipass, kila mtu anaenda na 7K 7K yake safi.
Mm. Okay.
Okay, sawa.
Sivyo itakuwa fiti?
Yeah.
So kaka, umesema mmekaa for 3 years, eh?
Mm. Yeah. Mm.
Yeah, for 3 years.
Mm.
Okay, for the 3 years mmekaa kwa relationship, what has been the toughest situation and how did you solve it?
Tough situations. Ile tuseme mko na misunderstanding kidogo, then inafaa mnakaa chini muna solve before people go to sleep.
Oh.
Kama ile mlikuwa tuseme mlikuwa na argument in the morning, hafai kwenda kulala kama hujaisolve.
Oh.
Mm. That's what we usually do.
Okay.
Mm.
Okay.
Mm.
So hivyo ndo kunaenda.
Mm.
Yeah.
Wacha pia madam atupatie ideas kidogo.
Mm. Mm.
What has been the toughest situation and how did you solve it from your side?
The toughest situation. Anyway, sababu tuko two different people wenye tumelelewa na two different na watu wazazi tofauti. So sometimes mnaweza clash. Let's say I have a character in me yenye hainibambi, but because he's my man and I love him and he communicates.
Okay.
Akicommunicate, I change, like I change that aspect of me for him.
Oh.
Mm. Mm.
And then pia na mi nikiona anything about him yenye hainibambi, I talk to him and then he changes for me.
Oh. Oh.
So hivyo ndio tuna ni
Mbona mna survive?
so una adjust for your lover.
Mm.
Oh.
Yeah, una adjust.
Kweli.
Yeah.
At least we've learned something. So mtu akiwa kwa relationship, tough times ikikam, try adjust if ever your guy.
Yeah, try to adjust.
Yeah.
Yeah, you favor your guy. And isikwe one-sided. Isikwe like it's the lady mwenye ana adjust to.
Mm.
Inafaa ikue effort both ways. At least hii love ionekane kuwa si one-sided. At least if something I'm not comfortable with, nikimwambia ana change that aspect of him for me to be
Yeah. Mm.
Oh.
comfortable. Na mimi nita change for him to be comfortable.
Oh.
At least tukue comfortable with each other.
Kweli.
Yeah.
Pande zote, eh?
Comfortabilities matter
Yeah.
Kweli.
Mm.
in the relationship.
Mm.
Wow.
Yeah.
Yeah.
We get that na tumeshukuru sana sana.
Yeah, karibu.
Ndio.
Yeah.
So far tuko na karibu 8 points out of 10. Tumebakisha mbili. Imagine mbili tu.
We are almost there.
We are almost there.
Yeah. Mm.
Tukipata tunaongezea juu tunaenda vacation with my
Mm. With the 10K,
Okay.
babe.
yeah.
Okay. So sahii pesa ikiingia, Vacation.
Tunaongezea.
Tunaongezea.
Oh, umeongezea yenyu.
And then tunaenda vacation with my babe.
Guys, washajibu. Ilikuwa nauliza hii pesa yetu mkipata, what can you do with it? But tayari washajibu, eh?
Ushaijibu.
So swali lingine ningependa kuwauliza. Madam, umepelekana home, something like introduction hivi?
Not yet. Ilikuwa tunafaa kufanya hivyo after leo sasa Valentine.
Oh. Oh, okay.
Yeah.
So after Valentine's peleka mpoa ajue wazazi.
Yeah.
Usimpeleke Valentine's alafu after that tena unarudia the same procedure.
Yeah.
Yeah, so ni after this Valentine ndo tulikuwa tuko na such plans. Yeah.
Sasa tufanye hivi. Ningependa usalimie watu wawili watatu including your in-laws.
Oh.
Hata yeye asalimie wawili watatu including his in-laws. Na muwakumbushe tafadhali, they like the video, they subscribe to this channel na mambo yote itakuwa sawa. Will that be okay?
Okay.
So tutaanza na nani?
So you know, ladies first.
Oh, ladies first. Uko na ngapi kaka?
Such a gentleman. Oh my God.
Ndio anasema ladies first.
Such a gentleman.
Really?
Ah.
Kaka, una wangapi?
Eh.
Una ladies wangapi juu?
Ah, moja tu, huyu tu peke yake.
Si ungesema my lady first.
Ah, okay.
But anyway, acha nisiweke maneno, nisi overthink.
Usi overthink. Come on.
Shika tu hivi madam. Nataka usalimie watu wawili watatu na waambie wa subscribe kwa channel yetu, si ndio?
Hi guys. Subscribe to this channel to support young couples, by the way, because wanafanya an amazing job ku interview couples. For you people, mnafaa ku learn from the young couples.
Kweli.
Yes, usishinde umekaa kwa room. Enda vacation, take yourself out. Pata your man hapo. Hadi wasichana wenye mko single, by the way. Leo ni Valentines. Enda vacation. Usiku utarudi na mwanaume.
Kweli.
Yes, and namu watch, subscribe and like this content. Yeah, because they are doing an amazing job. At least inaonyesha kuwa kuna hope na love. Si love, si kila love ni scam. Yeah, love si scam.
Na wakumbushe, men are not dogs.
Love is a beautiful thing. And men are not dogs. Maybe ni wewe ndo uko na umbwa wako.
Ah.
My man is not a dog.
Yeah.
Yes, my man is a jewel for me.
Mm. Yeah.
Kweli.
Yeah.
Wow, that's amazing.
He's precious. He's amazing.
Kweli.
Ah, acha tu niachie hapo.
Hata unashindwa umalizeje.
Exactly, words cannot explain, but anajua.
Kweli.
Yeah.
Okay. So guys, for the men, nimewa represent. Men are not dogs. So kama kawa, the only favor I want nikiwa represent, mnabonyeza subscribe hapo chini, tunaendelea kusonga, si ndio?
And like.
Na wa like, eh. By the way guys, like the video, tusikuwe na views mingi na likes ni kidogo. Tuanze kukanyaga ma 1K likes, ma 2K likes. Tashukuru na tutazidi kujituma kwa ground. So tunapenda sana guys, wacha tusikie maoni ya the guy. Kazi kwako kaka.
Yeah.
Wewe advice pia the single men.
The single man. Oh, to all single men naweza kuambia mapenzi iko, mapenzi ni tamu. Venye mimi napenda na huyu wangu hapa.
Kweli?
Mapenzi ni tamu kabisa. Ukipata ambaye anakupenda kama huyu, mpende kabisa.
Kweli. Sasa siwasalimie na wakumbushe wa subscribe.
Kabisa. Okay. Naweza kuambia msubscribe to the channel. Let's support our own. Let's support our own so that we can also go far. Naona ana teach couples also.
Ni kweli.
It is a good thing. So you guys go and like, subscribe and also share.
Kweli. Na tutashukuru sana na tutazidi jituma kwa ground tuwaletee content after content. Tunasemanga team Nemwel, team strong. Wacha hata pia mimi niwasalimie guys. First of all, happy Valentines. Wacha nisalimie the couple tuko nao kwa show yetu. Wacha nisalimie my future wife ama my future girlfriend popote ulipo. Nakupenda sana, though sijakuona. Anyway, I'm just kidding guys. But anyway guys, tunafurahia sana kuwa part of your hosting. Na pia tunafurahia sana cause always guys mnatusupport na tunaendelea kugrow. So most importantly, ensure you subscribe to the channel, like the video. Alafu kuna follow up channel inaitwa Nemwel Chronicles. Ensure you go there, subscribe huko pia, mambo ikuwe fiti, tuzidi songa, tuzidi grow, si ndio?
Yeah.
Mrembo, how have you saved your guy?
Yeah. Cookie.
Puki. Wow.
Ah.
Unajua hii song ya Puki? Ah, acha na hiyo ni assignment ya viewers.
Really?
Waenda wasikie song ya Puki.
Okay.
Yeah.
Guys, mwende msikie wimbo jue ni gani, si ndio? Alafu mtatucommentia after mmesikia, mtuambie by the way ile wimbo ni poa ama ile wimbo si poa.
Poa.
Kaka, what about you?
Mm. I mean, so my better half.
You are better half.
Mm.
We.
Oh my God.
Hapa guys, no joke.
Hey.
Mm.
Kuna Puki, kuna my better half.
Mm.
You like the name?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Yeah.
Eh, kaka, you like the name?
Kabisa.
Kweli?
Mm.
Sasa tufanye hivi.
Mm.
Unajua our viewers pia wanapenda proof, wanapenda evidence.
Okay.
Okay.
Unaweza toa tu simu at least aone, atype number aone kama ni Puki, na pia wewe utoe aeke namba tuone kama ni your better half.
Mm.
Mm-hmm.
At least we be sure about that.
Okay.
Would that be okay?
Yeah.
No problem.
Si tufanye mambo guys.
I have nothing to hide, so
Tujue tu. Kweli. So far tuko na 9 points out of 10.
type your number. Ah, hata naijua by the way. Normalize kucram numbers za your men.
Kweli.
Yeah, ukipata na shida, you holla.
Mm.
Oh.
ASAP.
Very fast.
So ensure you cram the number.
Mm.
Yeah, shika namba ya your man.
Oh.
Yes.
Na for the men washike namba ya their ladies ama
Washike, washike.
Mm.
But mostly for the ladies, cause unaweza patana na shida huku nje.
Mm.
Yeah, my man is my hero.
Kweli.
Pata na shida, I holla.
Yeah.
Hata kama simu imeibiwa, naomba simu ingine, I holla, anakuja ananichukua anaenda ananibuyia another phone ASAP.
Mm. Mm.
Kweli.
Yes.
So kaka, to be a man lazima ujipange ukuwe na extra cash.
Kabisa.
Yeah.
We guys.
Unaona?
Nasema lazima kuanga na emergency.
Okay.
Mm-mm.
Okay guys, ni kweli ni Puki but wacha yeye ajiekee mwenyewe.
Okay.
Mm.
Si ndio?
Mm. Okay.
Kaka? Unaonaje madam, utampea ajitaipie mwenyewe?
Namba yake. Okay. It's okay, shika.
Wacha ajitaipie juu labda ulitype namba yake ya kitambo.
Come on. I'm updated. Niko updated. Hadi exchange number. Ni mimi wa kwanza ndo ana contact.
Oh.
Yes.
Ani.
Okay guys, ni kweli ameseviwa Puki.
Mm.
So kaka, wacha pia type tujue kunaendaje.
Mm.
Oh, I had your phone, so let me type.
So type your number tujue kunaendaje.
Mm. Okay.
Yeah, imeseviwa better half.
Better half.
Mm.
Mm-hmm.
Okay.
Mm-hmm.
Congratulations for that.
Yeah.
So kile tutafanya,
Mm.
Keeps
anapiga piga.
Mm.
anapigiwa. Oh my God. Nani anataka kukua?
Maybe ni za biashara.
Kuna mtu anataka kuharibu Valentines.
Nani anataka kuharibu this moment that we have?
Maybe ni za biashara. Eh.
Kweli?
Mm, maybe ni biashara.
Oh,
Sasa tufanye hivi, since madam naona ni kama she's not sure about that.
Mm. Mm.
Si tuangalie tu recent calls tuone nani anakupigia. Maybe ni mpango wa kando madam.
Oh, for this the phone that tumetoa hii. Okay.
Ama uko na ngapi kaka?
I have two phones.
He has two phones. Okay guys, si tuangalie kwa ile ingine pia.
Mm.
Kaka, si tuangalie kwa ile ingine pia ndio umemsave.
Mm.
Labda kwa ile ingine umemsave jina different.
Ah, same same tu. Mm.
Tuone. Let us see.
oh my God. Tena. Huyu nani anakupigia hivi sana?
Huyu Karanja sijui alikuwa anataka nifanye kitu kingine, wacha tutaona.
Si unamwambia tu ni Valentine's Day.
Mm. Ndio wacha nitamwambia. Mm.
Madam, weka tu namba yako.
Mm. Sema.
Tena.
Mm.
Wow.
Oh, ni hii ilikuwa inalia, si ingine?
Mm.
Ni hii.
Mm.
Hii ni simu yake.
Hii ndio Karanja. Mm.
Ameniambia hii ni simu yake ya business.
Mm. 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 Inakuanga business tu.
Yeah, ako na business phone na simu yenye anafanyia personal things.
Mm. Mm.
So hataki kumix
Oh.
Mm.
business na personal stuff.
No.
Nataka kumix business na pleasure.
Yeah.
Exactly.
That's it.
Business ni business na pleasure ni pleasure.
Mm. Maisha.
So hii ni business phone yake.
Oh, weka namba kwa namba ya business. Labda kwa simu ya business umesaviwa something funny.
Yeah,
You never, unajua men are crazy sometimes.
mm. Mm.
Your man.
Hadi kwa business jina nampeanga business ideas, najua atakuwa amenisave vizuri.
Kabisa.
Oh.
Mm. So hata sasa bado ni msee tu better half.
Kweli?
Yeah.
Acha ni confirm. Unajua mimi lazima ni prove viewers.
Nimesave.
Guys, ni kweli ni better half.
Yeah.
Okay, madam, anapenda kutumia simu gani?
Anapenda kutumia anatumianga bot.
About?
Anatumianga bot. Yeah, but most of the times tukikuwa pamoja, cause anataka kuwa na something special with me. Hataki ku mix business na mimi.
Nampatia saa time yake sasa.
Oh.
Ananipea time, anaweka ile business away.
Oh, anaweka business kando.
Mm.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sasa tuanze na hiyo yako tuone. Labda kuna mwingine anawekangwa pia kipaumbele nayo.
I don't think so. But yeah, we can do it cause
You can do it, eh? Kaka, si
Mm.
at least nijue anafanya biashara
utoe tu tuone.
Oh.
gani hizi.
Kweli, hata tuone transaction, labda anasema ni business, kumbe anatumiana huku nje, labda anatreat warembo.
Yeah.
Guys, mnaonaje? Si ndio? You never know.
Ai. Mm.
Maybe ako na wewe hapa hivi, but huko nje anatumiananga pesa properly.
Lakini mimi ndo ananitumia.
Mm.
He got me the dress, the shoe and the flower na bado anaenda kunitengeneza nails. Oh my God.
Unaona na glow.
Oh.
We, hii ni yako kaka, sifai kuangalia.
Unaona na glow.
Viewers wanasemanga
Mm.
Usiangalia
Mm.
usiangalie ya
Mm.
wenyewe.
guest.
Mm.
Tafadhali Gucci.
Mm.
Ya guest wachana nayo, just present the show uende.
Mm.
So hiyo point watatujibu kaka.
Mm.
Wacha tuangalie tu simu.
Hiyo biashara hiyo.
Tunaweza anza na hiyo then tutaangalia ingine. Si ndio madam? Tuangalie transaction tujue.
Yeah.
Labda unajiaminia ni wewe na si wewe, ni nyinyi maybe.
Okay.
Eti ni sisi. Tema hiyo mate.
Haiwezi kuwa
Tema hiyo mate. Tema hiyo mate.
kweli, nimeitema hiyo.
Okay.
Naweza nipatia tu kaka, sitasoma balance.
Oh, oh, okay.
Nitamsomea tu majina, akisikia jina anashuku atatuambia. Okay. So kile nitafanya madam, eh? Wacha niingie kwa transaction. Ukisikia jina suspicious, you just tell me, atakuambia ni nani. Si ndio? Unajua nasemanga kwa relationship mtu wako ako accountable. Kila kitu anafaa nakuambia, si ndio? Okay, kuna Emily.
Mm.
Emily nani? Kaka, who's Emily?
Ah, Emily ni kuzo mine alikuwa kwa shida so nikamwa nimtumie do.
Emily?
Mm.
Stella?
Stella. Oh my God. Okay.
Ah, Stella, au ndio fulani alikuwa kwa shida. You know, I like to help people, baby girl. So nilikuwa namsaidia tu.
Hebu angalie kama anasaidia men.
Mm.
Zamen actually.
Cause yeah, umetaja two ladies.
Mm. Mm.
Oh, okay, iko hivi.
Oh my God.
Mm.
Niliona due to time, eh?
Mm.
Siku hizi nikiingia kwa simu ya a guy, sisomi jina ya men, nasoma jina tu ya ladies.
Okay, sawa.
Mm.
Nikiingia kwa ladies, nasoma tu jina ya men, sisomi ya ladies. To our viewers,
Okay.
Eh.
hiyo ni update pia nyinyi tafadhali.
Mm.
Mkiona niko na simu ya the guy, nikisoma jina za warembo, haimaanishi atumi pesa kwa men.
Ah, kidogo nianze kuingia
Okay. Okay.
Kweli
kabaridi.
Mm.
kaka, tuunlockie, nimeilock bahati mbaya.
Okay.
Maureen ni nani kaka?
Ah, Maureen, huyu ni client.
Client.
Mm.
Okay, Esther.
Au pia ni client bado tu.
Na Felix ni that's a guy. Ndio Faiza, Faiza nani?
Au ni wa client tu.
Client.
Mm.
Okay. Acha tufanye madam, eh? Sharon,
Au ni ma clients wangu.
tufanye hivi.
Mm.
Sisi hatutaki pia clients wake waitwe kwa ndoa yenyu ama relationship yenyu. Tuingie tu WhatsApp.
Yeah, that's better.
Kaka, hii simu iko na WhatsApp?
Yeah, iko na.
Acha tuone. Eh, naona confidence. Hii pesa yetu guys ni kama inaenda kuenda.
Yeah, hiyo tunaichukua.
Kweli?
Vacation.
Acha tuone.
In fact,
In fact,
after vacation ndo tunaenda introduction. Date.
It's amazing.
Oh my God.
Kila kitu iko na procedure, iko na flow.
Yeah.
So acha tufanye hivi, eh? Acha tutafute love, eh? Tuone love italeta nini. Okay. Love. Okay, love naona tuko na group inaitwa True Love True People. Acha tuone iko na watu wangapi kaka.
Wow, true love, true people.
Mm.
Ndio maana ni spoil na
Okay, naona iko na
Mm.
true love. Oh my God. Hey, hey, hey.
Ah, mm.
Okay, naona iko na watu 240. Acha tuone wanaambiana nini. Labda ni watu 240 na ni one gang.
Mm.
Unaona?
Mm.
Maybe wanapeana advices a lot.
Okay, naona message ya jana wanaambiana, tomorrow being Valentine's Day, ensure you treat your partner and make sure you take her somewhere special and open your words.
Mm. Yeah.
Eh? Say this affirmation.
Mm.
Uwe, guys, paka wana.
Exactly. Oh my God. He's oh my why does
Mm.
Okay, kaka,
Mm. Mm.
mbona piga piga?
nani anakupigia?
I don't know.
Huyu Karanja anasumbua sana leo. Acha Mm.
Oh, Karanja. Okay.
Mm.
Umereceive.
Mm.
Ah, asituharibie moments.
Mm.
Hiyo ni
Kweli, Karanja atulie.
Mm.
natulie.
Okay.
Mm.
Very nice.
Circle ya your man inafaa ikuwe a good circle yenye ina influence positively.
Mm.
Wacha tuone ingine.
Mm. Mm. Mm.
Aya, wacha tuangalie. Nitafute another term, eh? Wacha nitafute word gani? Nitafute mechi.
Mm-mm. Tafuta date.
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 Okay.
Nijue kama anapeleka any other person date nje.
Okay, nimetafuta date. Okay. Date hapo sioni, naona tu kwako. Okay.
Kwangu. Ah,
Kwako. Kwako.
Mm.
Okay.
ni mimi tu ndo napeleka, si ndio?
Mm.
Okay, naona kuna pale alikwambia text me via the other number. Okay, ni yenye umesema.
Yeah.
Mm.
Cha tutoke hapo kwa date. Tutafute nini ingine, madam? Acha tutafute sleep, eh? Labda kuna watu wanaendanga sleep over kwake. Okay. Okay, sleep naona imeleta kwako. Kwako kuna group. Acha tuone wanaambiana nini kwa group, eh? Wanaambianga never sleep if you're planning to wake up tomorrow for work. Eh? Okay. Hiyo ni mambo ya group, mambo ya kazi, kaka.
Mm.
Hey, ni business phone, so
Never sleep if you're planning to wake up tomorrow for work because it's very very delicate to risk your customers' timing.
Mm.
Okay.
Mm.
Acha tutoke hapo. Tutafute nini ingine? Ah, guys, acha tutafute Valentines.
ama ni Valentine nimefika.
Kweli?
Yeah, nimefika Valentine.
Okay. Wembe ni ule ule, kumbuka. Kaka, usimind. Zote anasema zitakuwa hivyo.
Mm.
Okay, Valentines imeleta kwa ile group.
Mm.
Okay, wacha nione wanaambiana nini. Okay, one day to go. Hiyo ni text ya jana, yesterday. One day to go. Just remember that the Valentines is tomorrow. Ensure you represent the man if you are a man. And for the ladies, peana hiyo kitu. Okay. Hiyo sijasema, guys. Hiyo ni mambo ya group.
Mm.
Okay, acha tutoke hapo hivyo. Tutafute nini ingine tena? Oh, nimefika.
Nimefika.
Wacha tutafute fika.
Mm.
Ndio kama nime iko itajileta tu.
Mm.
Okay. Oh, hiyo ni link alitumia akaambia fika pale YouTube, just watch it, like, share and comment.
Mm.
Guys, hata nyinyi fika hapa YouTube, like, share, comment and subscribe.
Hey.
Ama vipi, guys?
Okay, una take advantage.
Lazima, lazima.
Mm.
Because unajua mi hupenda my viewers, by the way. I really love them.
Okay.
So I must pali penye wana relate lazima niwaingize.
Mm. Okay.
So guys, tumefika. Sasa ni kulike, kushare na kucomment na kuadvise pia, si ndio? Na pia tupate advice.
Yes.
Wacha tutafute mechi mrembo.
Mm-hmm.
Okay, mechi no results, you can see it.
Yeah.
Kaka, utumiangi hizo?
Mbona at this age, imagine unasema tu mechi.
Mm. Mm.
Really?
Kuna watu wanaona mwaga no results.
Mm. Mm.
Yeah, hatutumii such terms.
Okay.
Mm.
Nipatie terms, madam, I update my dictionary as well. CUM, eh? Acha tutumie CUM, eh? Okay. CUM no results as well. Okay. Pregnant, ndio?
Pregnant.
Okay. Pregnant.
Huyo mtu akipiga tena. I think you just pick that call or
Really? Okay, pregnant no results.
Mm.
P2.
oh, P2.
No result. Hey, kaka, how clean are you? Acha tuweke insert. Simesema mtumiangi lugha zenye natumia.
Insert kwani SIM card.
You never know. Na ujue bado kuna watu wa sim 2 na sim 1. So okay.
Ah, yeah.
Okay, naona si unaona madam imeleta insert link. Okay, hiyo ni mambo yao, eh.
Mm.
Acha tuone. Labda ni insert tunafikiria, but wa make okay, ni insert link. Eh. I think ni kitu walikuwa wanapestiwa wa type, okay. Acha tutoke hapo hivyo. What else do you want me to search, madam?
Babe.
Beba BEB. Acha tutafute BEB tuone BEB. Okay, baby imeleta kwako, kwako, kwako. Okay. Kwako. Kuna save number, kaka, naona imeleta beba.
Huwa anaweza kuwa nani kaka? Unsaved number. Anakuambia, "Babe, aki, I miss you so much. Ensure unafungua hiyo line nyingine."
Wow.
Ah, huyu ni yule ex wangu wa kitambo yule.
Okay. You still communicate with your ex?
No, yeye ndo unitumia hizo message. Yeye ndo ametuma.
Next wako.
Yeye ndo amenitumia.
Does he respond?
Okay, ona vile anamwambia I saw the kuna yenye amemwambia hapa, "I saw your pic ukiwa beach and you look so sexy. Wow, I can't imagine I missed that moment."
Babe, really?
Okay.
Ile ilikuwa nimepost status. Alikuwa ameona.
Okay, his response to that.
Okay. Okay. Yeah. Response yake anamwambia, "My Jaber, I really love you and you know that.
Yo Jaber.
Just cool down, I'm all yours." Okay.
Huh. Oh my goodness.
Akamwambia, "I know that, but shida haunipatii time. How am I supposed to be reacting?" Akamwambia, "You're supposed to be reacting that way, but at least be fair and be considerate." Okay? Akamwambia, "What do you mean I be fair and be considerate? Be creating time for me, because ulini promise Valentine's you'll be with me." Akamwambia, "Of course I'll be with you. Is that you, madam?"
Let me see then. No, that's not my number.
Huyu ni Freddy alikuwa anatumia simu.
What?
Ni Freddy alikuwa anatumia simu.
Unanambianga specifically kwa your business phone how share your business with anyone.
Freddy aliniomba.
No.
So singeweza kata kumpatia.
Umeniambia kwa business yako ni business yako, haushare na anyone.
Kwani babe ni trust tena?
No.
Okay, sikia madam, eh? Message ya juzi akamwambia, "Valentine's is 2 days from now. What's the plan, by the way, sweetie?" Akamwambia, "The plan is me and you. Just relax. Nikitoka job, I'll call you, then plan it with you." Akamwambia, "Sasa my love, I'm waiting." Akamwambia, "Ingia kwa hiyo simu ingine, we talk more, 'cause hii you told me ni ya business na sitaki ku mix vitu vile upendi ku mix maneno." Okay?
Ah, Freddy ni mbaya.
Mlienda kwa simu ingine?
Ah ah. Ah ah.
You're sure?
I'm sure, I'm sure.
Ati Freddy.
Ni Freddy ndo alikuwa anatumia simu.
Uongo.
Ni Freddy?
Freddy ndo alikuwa anatumia simu.
Uongo.
Okay, text
Uongo.
Boys anakuniharibia.
ikaishia hapo hivyo. Akamwambia, "My Jaber, just do it."
You're Jaber.
Okay? Kaka.
Si ni wewe ndio jabero wangu. Ai, Freddy. Ah, babe. Freddy ni mbaya.
Can you try to compare your number with the number that has been calling?
Yeah.
Yes.
Acha tuone.
I compare. Because you are supposed to meet today. Ndio maana umekuwa ukinirush. Hmm? Umekuwa ukinirush. Nakwambia, babe, tutembee pole pole, sababu ya shoes. You're rushing me.
Sasa nataka uende relax, then ukifika saa usiku sasa tuende kwa restaurant ingine tena. You know I have planned for you today at night.
Umecompare the numbers.
Hmm?
Umecompare the numbers.
Hazija compare ni ile namsikiza cause unajua pia sitaki. Okay, anapiga.
Just compare.
Okay, same number kaka.
Same number.
Ngoja kwanza, usishike kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza usishike.
Imagine. No. You have to pick that phone.
I pick?
Ah, wait first, wait first.
Pick it. Sababu. How can
Chill kaka, chill, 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 chill.
Hebu so ngoja kwanza.
you're planning to see another lady today?
Just listen.
Hello, baby.
Who is that?
Aya,
Hi. You
Hello,
chill kaka, chill, chill,
okay?
baby.
chill, chill, chill. Chill.
How dare you?
Chill kaka.
Hi.
Wenye hao wengine wanapenda kuharibu mapenzi za watu. Ah, acha simu yangu bana eh.
Wa.
What?
Babe, kwani mbaya? Ah ah.
Piga tena hiyo piga tena hiyo namba.
Babe, kwani uniamini babe?
No, it's not about kuamini.
Kwani uniamini babe?
It's not about kuamini. Kuna evidence. Imagine she's calling.
Uni trust.
Kaka, si ushike tu.
Na nakuita babe.
Si unaona katakata?
Mpatie ashike tu kaka. Wa.
Babe, ah ah
Kwani
Leta, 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 leta.
ah ah babe, babe. Babe, kwani uniamini babe?
Do not beg me. Do not.
Eh babe.
Do not beg me.
Kwani ni mbaya tena?
No, usinishike. Songa huko.
wa?
Songa, songa.
Tena unanipisha wewe tena.
Leta hiyo simu. Usikate. Usijaribu. Usikate hiyo simu.
Sura
Eka loudspeaker. Good.
hello, hello, ni mbaya na we.
Mpe simu, mpe simu. Mpe, just take the phone.
Ah ah. Ah, ni mbaya na we.
Hello, babe.
Imagine anakuita babe. Who is that?
Tunasikia
Baby.
Huyu ni client. Siku hizi unaitana babe na clients wako.
We niko na bibi yangu, niko na bibi yangu saa hii.
Uko na bibi
Ah, niko na bibi yangu. Sio jamaa yako
Hello, my love.
Okay.
Imagine clients siku hizi wanakuita my love.
My love kaka. Kwani kaka hiyo simu ingine ni ya nini? Juu alikuambia muende kwa simu na hapa anakuita my love.
Oh my God.
Ni simu ya biashara bro. Simu kwa mimi ni simu ya biashara man.
Wa?
How could you? She's calling. Just please take that phone.
Shika kaka tu. Kaka, si usaidie tu tushike.
Ame hang up.
Ana spoil moment sasa.
It is suspicious. Imekuwa suspicious.
No, no. No baby.
Prove your lady kaka.
Cause songa tu huko, songa huko.
Nisha prove wrong.
Usinikaribie. Usinikaribie.
Yeah.
Usinikaribie. Next time ukitaka nikuamini. Ashapiga.
Usikate, shika, eka loudspeaker, mpe simu. Ndio usi interfere.
Kindly kaka.
Yes.
Sasa kwa nini nipate simu yangu?
Give him your phone.
Why should I give you my phone?
Give him your phone tusikie chenye huyo lady anasema.
Why?
Sababu amekuita babe, amekuita. In fact hata inaenda kujikata. Pick that call. Eka loudspeaker. Mpe simu.
Baby, kwani nini mbaya upokee simu?
Mpe simu.
Soma wasi kama
Hello baby.
Mpe simu, mpe
maua ni maua
Kaka kidogo tu, kidogo.
simu, mpe simu.
Hey, kwani uko na nani baby? Kuna mtu
We, niko na bibi yangu we, ni mbana we.
Baby.
Eti bibi yako?
Niko na bibi yangu we, ni mbana we.
Eish, bibi yako si unajua leo ni walai baby.
Ah, niko na bibi yangu, niko na bibi yangu.
Baby, bibi mgani sasa tena?
Ah, acha tu.
Oh my God. Who is she?
Si ni wenye naibia si mapenzi eh?
Ako wapi? Ako wapi sai? Ako wapi? Sababu in your chat.
Hata mimi
In fact, ingia kwa simu ingine tuone kama ameendelesha conversation. She's calling.
Kaka sulete simu nyingine.
She's calling. Mpe simu please. I'm trying to calm down.
let me just switch off this phone for now.
Do not switch that phone off.
Let me just switch the phone now.
Huh?
Isa ana watu wanapenda kuharibia wasee mapenzi sana sana. No, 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 no.
Mpe simu at least tujue what's up with that lady.
No, do you know what baby? I love you.
Well, hey, do not talk about love.
Hawana sio nataka kuharibu mapenzi za wasee. Eh? So uniamini sahi sasa?
Si ati sikuamini. Imagine another lady amekupigia. Hey, bata shika hizo maua zako zenyewe zimenyauka.
Sasa tena uzipendi.
No. Imagine another lady anakupigia, anakuita my love, and you expect me to trust you.
Baby, you don't trust me anymore.
No.
Hawana sio wanapenda kuharibu mapenzi za watu.
Wase gani? Mbona umekata simu, umezima simu to an extent that hutaki huyo msichana aongee? Ako na nini yenye mnaficha na huyo msichana?
So nasikia naita babe na mimi simuita hata babe.
Ni nini mnaficha na huyo msichana?
Hakuna kwa kwenye tunaenda na yeye.
Sawa, wakisha hiyo simu. I want to hear her speak.
Ana rumor mongers baby.
No, I want to hear her speak.
Ai. So baby, don't trust me anymore.
It's not about trust.
Mimi mbaya na wewe sasa.
It's not about trust.
Why changing your mood now?
No, it's not about.
Tumetoka hiyo tukikuja hadi huku tukafika hadi hapa.
Pick that phone. Chukua hiyo simu.
What?
Tunaona sasa yeye sasa pigi sasa.
Iwashe, iwashe. Call her back.
Kwani what's wrong with you now?
Call her back. I want to hear what she has to say.
Na in case ani anitina hizo majina zenye mimi sipendi.
I want to hear what she has to say.
Akiniita na hizo majina zenye mimi sipendi.
Ninajuanga, I'm a lady, najuanga kama dem ana sim na najua kama kuna something ina happen between a lady and a guy.
Ah, baby kwangi hivyo, baby
So I call.
No.
So unasema I'm call.
kwangi hivyo, kwangi hivyo.
I'm called.
Kaka. You just do that.
I'm called back to I'm called to back. Eh? I'm called to back. Call her back. Umweke loudspeaker and then unifanyie one favor. Give him the phone. Wache that lady aongee. Even if you'll shut that mouth of yours, umwache that lady aongee. Nisikie akona nini ya kusema leo ni Valentine's Day. First of all, kuna text. Munaonana leo usiku.
Si nikwambia friend alikuwa anatumia simu ama sijakwambia hivyo?
Freddy. Kama ni wa Freddy, ata confirm. Ata confirm that lady is not stupid. Kama ni wa Freddy, ata confirm. Exactly. So call her back, a confirm kama ni wa Freddy ama ni wa Michael.
Na sasa kishika simu asema ati my love.
My love, sasa kama ni wa Freddy atasema Freddy. Kama ni wa Michael atasema Michael. In fact, you can ask him kuwa anakuja kuona nani, aseme kama ni Freddy, you can ask her aseme kama ni Freddy ama Michael. Itakuwa ime clear the room.
At least tusiharibu your moments. Okay, anapiga?
Exactly. Anapiga, pick it. Eka loudspeaker, mpe simu. Thank you.
Hello.
Hello we.
Hello babe, kwani uko wapi?
Ah, acha nikwambie Freddy hayuko hapa. Mimi ndo mwenye simu ndo anaongea na simu, si Freddy.
Hey. Hello.
Hello?
Uko wapi nikuje babe?
Ah, si mimi, unaongea na Michael.
Sasa
Si Freddy.
Acha kuminterrupt.
tunaongea na nani?
Hello?
Sio ni baby wangu.
Okay.
Hapana.
Ah, ongea.
Hey, you mean nimepiga wrong number?
Hi. Hi lady.
Hey,
Unapigia nani? Unajua hii ni simu ya my man.
ati my man.
Yeah, he's my man.
Who's that your man?
He is.
Hey,
First of all, who is your man? I want to know who is your man, Freddy or Michael?
Kaka chill, chill.
Michael, Michael.
Michael.
Exactly.
You see?
Yo, she said Michael.
You see? You see? Usiona unapenda kuharibu mapenzi ya watu. I told you such kind of thing will happen.
Amesema Michael.
Hukusikia.
I asked her, who is your man?
Hukusikia.
Amesema Michael, not Freddy.
Ah, sikia pia wewe maneno pia wewe.
You are a liar.
Kwa nini mbana wewe?
You are a liar. You are
Wa?
Eh?
fucking liar. In fact, tumpigie tena, tumpigie tena, tujue ako wapi.
Sisikie maneno pia wewe. Kwa you don't trust me anymore? Eh?
Lazima niende nionane na huyu msichana.
Aya.
Mimi, I won't let this slide.
Kwani baby you don't trust me anymore?
I will not let this slide.
Eh?
I don't.
Kwani umefika sasa point sasa huwezi ni trust? Hmm?
Exactly, I will not. Imagine, msichana mwingine anakupigia.
Na kani nakwambia ni demu wa Freddy na usikii kwa nini?
Yeye amesema Michael.
Eh?
In fact, hata hajui Freddy ni nani, amesema Michael. And Michael, last time I checked, is your damn name.
Ah.
Kuja hapa.
Wa?
Kuja hapa. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Juu umeshikwa unataka kutoroka.
Natoroka naenda wapi?
Juu umeshikwa unataka kutoroka. Si ndio?
Ah, natoroka naenda wapi? Natoroka naenda wapi?
Simama hapa.
Hmm? Natoroka naenda wapi?
Call her back.
No, I can't call her back.
Call her back.
Ah, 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 no, sio naribu mapenzi za watu. I can't call her back.
Si wasichana wanaharibu.
Ah, no.
Unasema unaharibu mapenzi kaka?
Imagine a random girl haizi kuja tu aseme fulani is my man.
Ah, no, sio naribu mapenzi za watu. No, I can't call her back.
Wakati amekuwa ana claim amekuwa akicommunicate na Fred.
Mm.
And the lady says her man is Michael.
Kaka, na kwani kwa hiyo simu ingine mnaongea nini?
That man, that lady is not stupid. In fact, chukua the other phone, tuone kama ameendeleza the conversation.
No, bro. Achana tu nayo tu, achana tu nayo tu, achana tu nayo tu. No.
Kaka, toa tu hiyo simu ingine aone.
No.
Just take.
No, this is family phone. No, I can't give out like that. Siwezi patiana hivyo.
Damu, unaonaje? Si tuone kila wamechat kwa hiyo simu ingine.
No.
Exactly.
No, I can't give out.
I'm curious. I want to know.
Siwezi.
I won't let it slide.
Siwezi.
I won't let it slide.
Kwani babe, you don't trust me anymore? Ah, ah. Kwani baby, you can't trust me anymore?
Kuja hapa.
Huh?
How will I trust you?
What do you mean?
Mbona nikutrust?
Kwani tumetoka mbali na wewe? Si tumetoka mbali na wewe?
Hata kama tumetoka mbali, it's been 3 fucking years.
So hii kitu kidogo ndio sasa nitakubreak bond yetu.
Kitu kidogo wakati another lady is calling you my love.
Hmm? Hmm?
And then anasema, ana confirm kusema Michael is her man.
Hmm?
I won't let that slide.
Si tunaweza enda basi kwake basi tumuulize nini mbana hii?
Exactly, that is what I want. Take that phone, call her. Alikuwa anakuja kumeet.
Wapi anaenda kumeet na mimi wapi?
Anakuja kumeet leo, si ndio?
Huyu ni manzi wa Freddy.
Na mbona anakuuliza uko wapi
Ni manzi wa Freddy wapi?
Eh?
akuje?
Exactly. Anamuuliza uko wapi akuje.
Waliongea na Freddy, so you should not be
Mhm.
Ah, no.
involving me in such kind of thing.
Hajasema mambo ya Freddy.
Hmm?
That lady alikuwa specific. Amesema Michael.
Mm.
Hajasema Freddy. Usinibebe ufala. I'm not stupid.
Madam, si tuangalie tu hiyo simu ingine.
I'm not stupid.
Ama kaka, si utoe tu hiyo simu ingine.
Yeah. Toa hiyo simu. Please, toa hiyo simu.
Ah, hii simu ingine siwezi toa. Hii simu ya business phone.
If you want to gain my trust again, please.
Hii siwezi toa hii. Hmm? Kwani baby you don't trust me anymore?
Toa saa hii niko na doubts. Saa hii niko na doubts.
Hmm?
Toa tu hiyo simu. Let us confirm.
Sasa nimpige nimuulize alikuwa anafaa kumeet na Freddy wapi?
Toa hiyo simu.
Ah ah, nakuuliza.
Toa hiyo simu. Tutype hiyo namba yake tuone mnaongeanga nini kwa hiyo simu ingine pia.
Hmm? Hmm?
Usijaribu kuniconvince. Usijaribu kuniconvince sababu siwezi kuwa convinced.
So nataka nimpige
Toa hiyo simu.
Ha?
Utatoa hiyo simu ama utatoa?
Bro, sasa unaona sasa kitu sasa umekosa sasa.
Ah, stop.
Hmm?
Toa tu kaka.
Hmm?
Utatoa hiyo simu ama utatoa?
Sasa kitu sasa umekosa.
Nyamaza tu. Utatoa simu ama utatoa?
Ah, hii simu ingine sitoi sasa.
Toa tu.
Sitoi sasa. Niko na story.
Okay, kaa hutoi.
Hmm.
Toa simu ingine. Call her back. Tujue penye yako.
Come on, you don't trust me anymore.
No. Kama upeani hiyo simu, it's over between us.
Come on baby, kwani mbana wewe?
Kama upeani hiyo simu, ninaenda. Na ninatoka for good. For good.
Kwani huwezi ni trust for all of those time tumekuwa pamoja na wewe?
Hell no. Hebu songa huko. Songa huko. Peana hiyo simu ama I'm leaving.
No babe, kwani hizi sana ni gani tena hizi tunameanza?
Peana ama I'm leaving.
What hizi tena umeanza tena nini hizo vitu?
Peana ama I'm leaving. In fact, unaona hata hizi flowers hizi, eh? Zichukue hizi flowers na umpe huyo msichana. I'm leaving na ninatoka kwa maisha yako for good. You'll never see me again. You're such a stupid.
Story is about the phone, babe.
You're so small.
What is story about the phone?
Wa?
Yeah, it's about the phone.
What about the phone?
It's about the phone. Yaani unasema ama I'm leaving.
Ah.
Ah, basi ndio hizi basi. Chukua. Can't give me the phone. It's about the phone, chukua simu basi. Come on babe. Usikuwe hivyo. Ni mbaya. Hmm? Stop being like that. Hmm? Stop, my love. Stop being like that. Hmm?
Yaani lazima uone tu kuwa I'm living your life ndo ujue kufanya the right thing.
Sitaki maneno tubishane mbele ya watu hivi.
Tuone.
The hell?
Ah, no. Kwani kaka kunaendaje? Do you have any other woman?
Hadi ninashindwa cause okay. Amepeana simu. Fungua. Hadi ulininyima password ya hiyo simu. Ndio maana naendelea tu kuwa suspicious.
Hapana.
Naweza kusaidia tu madam.
Thank you.
Nini nyingine?
Yeah, the other phone. Actually, nisaidie hiyo to confirm the number. You type it in the uone yenye iko kwa conversation.
Ah. Okay, bado anapiga madam.
Eka tu hiyo namba hapo tuone the conversation kwanza. Need to be sure.
Hello. Ya, hello, yani pale naisha hivyo tu nikisimama kwa jua. Like seriously?
Wa.
Wewe nini mbana wewe?
Uko wapi?
Shut up. Hi. Who are you?
Hey, wait,
Wewe ni nani? Why are you calling my man?
mi ni nani? My man, your man mgani?
He's my man. Michael is my man. Why do you keep calling?
Mgani? Mike mgani?
The one and only Michael.
Where are you? Where are you?
Mbona unaniuliza penye niko? How does it concern you?
Uko wapi?
Si niko na my man, Michael. I am with my man.
Mko wapi? Mko wapi? Hivyo tu.
Wewe kwani uko wapi? Unaenda kuona nani ndo unashinda umepiga hii simu? As if una kazi ingine ya kufanya.
Be.
Hii Valentine kazi yako ni kupigia watu simu, umekosa kazi, si ndio wewe?
Wewe ndio umekosa kazi. Uko wapi?
Wewe umekosa kazi, kazi yako ni kusumbua watu hii Valentine.
Wa.
What are you my man?
Watu hivi hawezi enjoy love kwa money because of you, si ndio?
What are age?
Who the hell are you?
Malaya.
Who do you think you are?
We malaya, we ni nani?
Who?
Wa.
Oh my God, wewe ndio malaya.
We ni nani uko na
Babe, achana hizo vitu
First of all, wewe ndio malaya because nani anapigwa na jua sahi kasi wewe?
malaya? Malaya, malaya, malaya international.
I'm with my man. Ha!
bro. Achana
Please,
Malaya wewe, international
nao, achana.
you are so stupid girl.
malaya.
What the hell?
Wapi malaya?
Wa.
Kama hizo ndio sikuwa nataka.
Wa, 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 wa. Kaka. Unlock it kaka tuone huko. Wa.
Songa huko, songa huko, hata usinikaribie.
Just unlock it. Unlock it kaka, please.
Hata usinikaribie. Oh my God. What the hell? Ndo watu ni una date.
Sasa mimi na date naye na naye wapi? So msika wewe na date naye wapi wewe?
Akipiga tena lazima tuambie penye yako.
Okay. Hapa ameseviwa other half.
How umesave other half?
Okay, sikia last message iliingia 10 minutes ago anamwambia, "Babe, you're not so fair. Imagine unaniweka kwa jua and it's Valentine's Day and you promised me leo itakuwa siku yangu na wewe." Wa kaka. Who is she?
Who the hell is she? Nataka uniambie ni nani.
Kama ni
Ah, huyo msichana ni nani? Na
Okay, sikia vile anamwambia madam. Wa kaka.
bro,
Wa tulia, tulia, chill, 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 chill.
acha kuchoma bro, acha kuchoma,
Ah, ah, nasoma tu. Just chill.
acha kuchoma bro, acha kuchoma bro.
kuja hapa.
Chill, chill kaka.
Unachoma, unachoma bro.
Madam.
Unajua naweza
Ah bro,
Just
kugonga na hii kiatu.
unachoma bro. Ah bro,
Unajua naweza kugonga na hii kiatu nikupasue kichwa
no, no.
bro, unachoma bro, unachoma.
yako yenye haina akili.
Ah, madam, shika tu jione.
Mimi naweza.
Wacha jione. Wa, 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 kaka.
Thank you.
Sasa tu ajue kweli.
What the heck? I'll hit you with this shoe. I'll hit the head of yours.
Babe, come on, relax babe.
Wa.
Kwani mbana?
Ni relax nini?
Come on babe, relax.
So stupid. Hata hizo viatu ni ulininunulia na hizo pesa zako za kishi.
Come on babe, relax.
Toka hapa.
Come on babe, relax.
Toka.
Ni mbana babe.
No, I have to see. I have to see.
Wa.
Hawana si wanaharibu mapenzi kwa watu baby.
Don't you dare.
Ah ah, come on.
Unajua hii kiatu nitakupiga nayo kichwa.
Come on babe. Ah, hapana, hapana baby. Relax, relax.
Kwani kaka mshakulana na udem?
Come on baby, relax.
Nitakupiga nayo kichwa. Wewe.
Come on baby, relax. Relax. Kwani mbana?
Can you imagine? She's on her way to her place, to his place.
Come on baby. Baby, come on. Come on baby, relax. Ni mbana, relax, relax.
Huh?
Come on baby.
Fucking stupid.
Kwani mbaya tena? Eh? Bro, sana vitu sana da kukosa hapa hivi.
Nimedu? Ah, nimesoma message kaka.
Eh?
Chill.
So inakuwa saka mwanzo moja mingi, eh?
Chill, nimesoma message mimi.
Ako wapi?
Eh? I don't know.
We are going to your place. I must meet this lady. She's on her way. No? Kwako ni huko.